Niende zangu kule kwa sababu nimemwacha ajisikia vibaya. Kuna nguo pale nikamfulie, niende sokoni pia.
Mwanangu, si mnamfanya kazi nyinyi?
Hamna mama, unajua kuna siku nyingine unapoamua kupumzika nyumbani inabidi na yule mfanyakazi naye ni binadamu. Inabidi siku moja moja naye atulie tumsaidie kazi za nyumbani.
Haya, muwai basi.
Kwenye maisha kuna mambo mengi. Amekuwa wa vijora, kajiunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajiunga timu ya vijora. Lelelelelelelele. Oh, lo, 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 lo. Oh, la, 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 la. Nilikuja mpaka bushi kukufata we mchumba, nikiamini kuna siku utakuja nitunza. Nilikuja mpaka bushi kukufata we mchumba, nikiamini kuna siku utakuja nitunza mama, kwa sababu nilikupenda sana. Onawe mama, mimi kwako ndo nyang'a nyang'a. Mapenzi hisia, nilikupenda kweli, nawe ulikubali kuja nami mjini, na mama alikusifia na tabia nzuri.
Habari zenu?
Salama kwema.
Poa.
Ah, vipi mwenzetu, mbona hai hai? Maana tena naona mpaka dela umelivalia bwanga.
Na nilijua utaniuliza. Nimetoka huko kwenye kikundi. Sijala tangu nilivyokula asubuhi. Si unanielewa shoga yangu? Nikasema ai, yani nikaja kufa kwenye kikundi mie. Hela ninayo mkononi. Ngoja nikanunue chips, ndio unavyoniona hapa mguu shoga yangu. Naenda huko kununua chips.
Wewe tena kinjanja.
Haya, si mbaya.
Kuna kitu nataka niwaulize. Kuna kaka hivi ambaye nawaona naye sana. Mimi nakaa nyumba ya hapo kwa jirani yenu. Naona naye sana. Sijui mko naye vipi? Yaani mfupi, mng'avu mng'avu kidogo, anapenda kuvaa sufuria.
Sisi yule masufuria yule, sisi familia. Yule pale mwanetu sana, wazee wa oi oi oi. Kwa hiyo kwenye harakati tukaungana, ndio ile, ndio maana unamuona pale anakuja kuja hapo karibu na nyumbani pale. Sisi tuna michongo naye, tuna issue naye, issue zetu za siri. Kwa hiyo usione vile, sio mwanetu, tuna issue za siri, mipango.
Kuna mambo tulikuwa tumeyazungumuza ya kibiashara baina yetu sisi na yeye. Na sasa tunajua mazingira jinsi yalivyo kawepo, ndio maana anakujaga hapo nyumbani nyuma hapo, huwa tunakaa tunazungumuza, ndio maana unasema kama kuna siku ulimuona hapo. Kwa hiyo waga anakuja tunayazungumuza, alafu ni maswala tu ya biashara. Ya kawaida. Tunajua si wanaume lazima tutafute riziki.
Dada, hapa ndo nielekezwa kama madam anaishi hapa.
Oh. Sawa.
Subiri tugonge tuone.
Ndio ubishe hodi sasa.
Karibuni.
Asante. Kwema.
Kwema.
Samahani. Madam tumemkuta kweli?
Mna shida naye gani?
Tulikuwa tuna shida naye binafsi.
Madamu hapa kaondoka. Kuna muda alikuwa na wageni hapa, kwa hiyo ameondoka sio muda.
Basi sawa. Tutarudi baadaye.
Haya.
Si ndio kununua chips? Mimi na 2000 yangu hapo kaniletea. Maana mimi hata sijakula. Ndio uamini kwamba nimetoka nyumbani sijakula. Sasa wewe na mtumbo wako ukajazia huko kwa fusa chips zangu shika.
Shoga yangu. Na mimi leo niletee chips. Maana palipo nina ubao hatari.
Na mimi uniletee. Tamaa tu. Hela iko wapi?
Mla uliwa. Mla kwa kungwi na kwa mwali kuliwa. Na mimi uniletee nile. Siku ile ulikula chips zangu tena ulizoa hatari. Kikubwa tu weka pilipili kwa wingi nije kula. Upo.
Weka pilipili kwa wingi nije kula. Tamaa tu. Yaani wewe unapenda kula kula tu.
Yaani wewe sio mzima. Asa leo patachimbika. Ukileta sahani moja na ila mimi wewe utajua utacheza unakochezaga. Twende.
Amekuwa wa vijora, kajiunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajiunga timu ya vijora.
Maana kwanza niwape pole. Yaani yule kaka sifa yake hapa mtaani, sisi ambao tunaojua majirani zake, yule kaka ni kama jambazi. Yaani yule kaka ni mwizi.
Dada, unazungumza kweli au
Mmejiona nyinyi? Atawalagai, mwisho wa siku atawaibia, kisha mtaangukia pua.
Mbona sasa mtihani sasa. Unajua yule pale alivyo vile sisi tunavyoongea naye hata hajulikani kama tapeli. Sisi tumeongea naye fresh kiwana tu. Yaani hajulikani kama yeye sisi ametuambia yeye ni msamaria mwema tu.
mimi nimeanza kukuelewa? Ndio maana siku ile akasemaje? Kwanza ukimtazama alivyo kawepo vile. Na siku ile anatuambia kwamba mimi wanangu ninataka niwapeleke kwa wanangu 32. Niwachukue niwapeleke na kwa wanangu wengine 26 wako Yombo, na wengine sijui wapo Mbagala sijui rangi tatu, Kisuma ba huko. Hata mimi nilisikiliza vizuri maelezo yake aliyokuwa anazungumza, anatuvutia sisi kwa wauni. Sisi kwa kwanza tulimkatalia, sababu alikuwa anasema atuchukue sisi hapa atupeleke kwa wauni mbele huko, tukamkatalia. Sasa leo wewe unapokuja kuzungumza maswala hayo,
Yaani umenikera kupitiliza babangu, nikwambie tu. Yaani mwanamke kakaa pale na magubeli wenzia anakutuma, nenda dukani kamchukulie shoga yangu maji baridi, na wewe unakwenda kweli? Hivi na wewe rafiki zako wangetokea wangekuchukuliaje? Hata kwa kupenda babangu watu hawapendi kiasi hicho. Kule ni kudhalilishana. Hayo ya kwako naona wewe mapenzi, lakini yale ni kuza. Inamaanisha yule kachukua makundi yake anaambia John muone na jinsi ninavyomfanya. Kwa nini ubadiliki? Haya mapenzi aina gani? Yaani haya mapenzi hata shetani pia hayapendi naona. Hebu badilika basi hata kidogo. Kuwa kama baba. Kuwa kama mwanaume ndani ya nyumba. Unguruma.
Hata vitabu vya dini vimeandika tuwasaidie wake zetu. Na nakumbuka marehemu babu yangu Makombo aliniambia kwamba mwanamke asiwe kama mtumwa. Mwanamke inapotokea upo nyumbani hauna kazi, basi kazi ndogo ndogo za nyumbani msaidie. Na hata yeye pia alikuwa anamsaidia bibi Nyampili.
Sasa hivi unaweza ukaniambia kama pale ulikuwa unamsaidia mkeo ama ulikuwa unasaidia rafiki wa mke wako? Eh? Kwa sababu hata hivyo vitabu vya dini unavyovisema wewe, vitabu vya dini ndio nyinyi misikitini ya mwenda, lakini vitabu mnavijua balaa. Hivyo vitabu vya dini vimesema shoga la nani wa mke wako akija wahudumie wewe.
naona kama ninapata picha. Kwa sababu mimi hata siku nikamwambia wewe usituvute vute sisi hapa ili mkatubaki na wenzako, inakuwa sio kitu kizuri. Ila maelezo yake tu hapo mimi ndo nimekuelewa dada.
Kwani nyinyi alivyowafuata aliwaambiaje?
Yaani alichokazungumza akasema, wanangu tutengeneze mpango. Mpango tutengeneze vipi? Pale mnapokaishi pale. Si mnaishi kwa shemeji yenu? Ehe, sasa fanyeni juu chini kama ile nyumba ni ya kwake. Sisi tukamwambia nyumba ya kwake. Akasema kinachokatakiwa mupate hati ya nyumba. Mkisha kapata hati ya nyumba, muniletee mimi, alafu kuna sehemu tunaipeleka tunaenda kupata hela.
Mtaibiwa. Yule ni mwizi, yule ni tapeli. Kawaida yake ndio hiyo hiyo, anaambia watu mkachukue sijui hati, sijui mkachukue nini, mwisho wa siku anaondoka na ile hati anawakimbia. Yaani anapenda sana kuudili na watu waliotoka mikoani. Na nyinyi tu alivyoona mmetokea mikoani, sasa na nyinyi naona mnaelekea kwenye mfumo wake.
Kimfano na wewe pale na umenzio ungekuja marafiki zako, wewe ungekuwa picha gani? Yaani jana ingekuwa ni mtoto wangu wa kumtoa tumboni, ungeona nilichokuwa nataka kukufanya wewe. Lakini tu kwa sababu sio wangu. Lakini umenikera.
Mimi sioni ubaya kumsaidia yeye, kama vile kazi za nyumbani ndogo ndogo, vile kwenda sokoni kufanya hivi, mimi sioni ubaya. Hata ile jana ulioniona mimi mwenyewe kwa upendo wangu, hata hajanilazimisha nini, ila mimi mwenyewe alivyoniambia nikachukua chupa nikaenda sokoni. Sio kwamba eti ananilazimisha, hapana. Mimi mwenyewe yani napenda, moyo wangu unapenda ni kufanya vile vitu vya nyumbani vidogo vidogo. Hivi hata sasa hivi hapa ile kwenda kazini, yani kwamba nikiwa kazini wanatamani sana nirudi nyumbani, yani moyo wangu unanivuta nirudi nyumbani nije kumsaidia mke wangu.
Unanisikitisha. Yaani jinsi ulivyo hivyo shababi, lakini unaenda kusumbuliwa na kitu kijitu kile. Msaidie mkeo lakini sio rafiki zake.
Basi baadaye mama.
Ah, haina jinsi.
Ah, japo umenisimamisha nje sijala.
Ah, mimi mwenyewe pia nishachoka. Mimi mwenzako nilikuwa naondoka nitakushona kiatu.
Ah, sawa.
Maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu.
Dada, wewe umetuokoa sana. Yaani kwa kweli wa Mwenyezi Mungu sisi tukueleze. Yaani sisi akili zetu mimi na mwenzangu huyu tunazijua wenyewe. Yaani sisi sio kutushawishi mara mbili. Yaani sisi tungekuwaga sisi ndo wanawake. Ah, kila siku sisi tungekuwa tunalala na wanaume tofauti tofauti. Yaani mtu asinitongoze mimi nimempa. Huyu asinitongoze mtu amempa, kwa sababu sisi hata tukiambia bwana vaeni bomu nendeni sehemu fulani, si akili zetu tunazijua wenyewe tulivyokazaliwa kijijini. Kwa hiyo yule alishaanza kutushawishi sisi kutuingiza kwenye sitari. Ila kwa vile umetuokoa tunashukuru sana. Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Habibu. Haya, basi kweni makini.
Mama Habibu, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana.
Wewe acha tu mwanangu. Haya mwanangu.
Yaani sura yake na roho yake ndio hivyo hivyo. Bwana wewe. Haya ndio masuala ya kusemaga waiteni wala wali waje wale wali wao, ndio haya hapa.
Waje wale wale wao.
Yaani sisi tulikuwa tunaliwa. Na sisi tulivyokuwa kujifanya wajinga, kujifanya wajini, kuto kushirikisha blaza au sister.
Na tunaliwa.
Na dada angimind sana. Nyumba hiyo ndio watu wanakuja kuuza, wanawatoa ndani mwe kamevunda na nukta, wameuza nyumba bila kujijua.
Ungekoma.
Hai, mambo yasingeisha hayo.
Haya mama Habibu.
Bwana Likwaya, imekuwa vyema tumekutana hapa mimi na wewe. Maana niko na mazungumzo na wewe. Sasa imekuwa kama bahati. Ujumbe wako ndugu yangu nimeupata vizuri tu. Kwa kunikaidi amri zangu, unanipinga sasa hivi ndugu yangu na nikataa. Sasa sijajua umepata sijui rafiki mwingine ambaye anakushawishi mazanza, achana naye. Ana maana. Mimi nimekuelewa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Haya maisha. Afu mimi vile kwamba nakwambia unizingatie pale kunisimamia pale gengeni, sio kwa mimi nakusumbua. Mimi najua wewe una experience pale. Wateja wangu unawajua. Lugha kuongea na wateja wangu umeshachukua mazoea kutoka kwangu. Unajua. Sasa mimi nakuomba wewe unishikie, unanikataa. Na niseme kwamba eti niondoke pale nifunge genge masaa mawili masaa matatu naenda kufuata mzigo sokoni. Uongo. Sasa inakuwaje ndugu yangu? Tunaanza kupingana sasa hivi.
Sikiliza ndugu yangu, usije ukajiwaza vibaya sana kuwa mimi sipo na wewe pamoja, sio maana yake. Ni kweli yule mtoto uliyomtuma, taarifa mie pia nilizipata na ni kama nilivyomjibu. Kwa kweli kuna mambo ambayo yanaendelea, wewe unatakiwa uyatambue, na pia leo nakueleza ukweli pia hayo uyajue.
Nakusikiliza mpenzi wangu.
Nimekuita hapa, kuna jambo nikwambie. Unasikia? Ni hivi, nimemwomba baba hela. Maisha unaoishi hayo mimi hata siyapendi. Unajua pia kabisa siyapendi. Kwa hiyo nimemwomba baba hela anigee nikupe wewe ufanye mtaji, ufanye biashara. Sijui unanielewa?
Ah, Aha, kwa hiyo hiyo hela shilingi ngapi?
Kama 500,000 hivi.
Oh, 500,000. Ah, sema sio mbaya, ni wazo zuri, lakini sasa hapo kwenye hesabu zangu angeongeza hata 100,000 hiyo 600,000, kwa sababu ikiwa 600,000 ana na uwezo wa kwenda hata kuchukua belo la nguo au belo la viatu, nikaja nikazungusha zungusha na maisha yakaendelea.
Kuhusu hela hata babangu sio shida zake. Yaani hapo labda wewe tu uzingue. Maana wewe ndo mgaigai sana eh? Mswahili Mswahili. Kwa hiyo ni ahidi utafanya kweli, maana sipendi unavyoishi hivyo.
Unafikiri maisha nayoishi haya mimi napenda kwanza? Mwenye sipendi maisha haya. Kwa hiyo wewe utamwambia hivyo, na nakuahidi mimi nitabadilika. Ah, vipi hapo? Huna hata buku mbili hapo?
Twende kwa wakala. Tutoe hela nikupe, ule, urudi na sabuni ufue na kunywa pia.
Mimi sikatai kuja kwenye kazi zako, lakini ninakataa pia kwa sababu za msingi. Unanipa kazi, nafika kukusaidia kwa wema wangu wote, na nilikuwa na malengo mazuri tu juu yako, lakini anafika mtu wako kama ulivyoniambia siku za nyuma, huyu akija mtu wangu mpe chochote anachotaka, lakini chochote anachotaka ni matusi. Mimi nadhalilika, natukanwa na yule mchumba wako. Pia anafika na rafiki zake, mara anataka hiki, anafika mara anataka hiki, mara nipe kile, mara nipe hiki. Nikimwambia hebu wasiliana na muhusika wako, wasiliana na mchumba wako, naambulia matusi. What's wrong?
Nimepata wa kienyeji, walikupenda sana na tabia njema, paka wakasema nimepata wa kienyeji, paka wakasema nimepata wa kienyeji, wakasema nimepata wa kienyeji. Nao pia walikupenda sana, unawe dada, sifa njema ndo alikupa sana. Maisha maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Maisha maisha nabadilisha watu, kuwa makini na marafiki maana hao nao ni watu. Tulipata rafiki mkaitanaga BFF, kumbe mwanza kodanga mtani yuko timu ya vijora. Kajunga timu ya vijora, amekuwa wa vijora. Baby wangu wa vijora, amekuwa wa vijora, amekuwa wa vijora, kajunga timu ya vijora. Mama mtu wa vijora, kajunga timu ya vijora. Sasa hivi amebadilika, jiji limembadilisha.